Hiki ni kile ambacho kinaendelea kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya hatua kwa hatua ni kukusogezea kile ambacho kinaweza kujiri huko moja kwa moja. Na miongoni mwa taarifa tulizoko nazo kwamba taifa la Urusi limedai kuweza kutungua drone ya Ukraine iliyokusudia kushambulia kinu cha nyuklia cha Kursk. Vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vimeitungua ndege isiyo na rubani ya Ukraine iliyokuwa imekusudia kutekeleza shambulizi kwenye kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Kursk cha Russia KNPPP. Drone hiyo imetunguliwa karibu na kinu hicho cha nguvu za nyuklia cha Russia. Ripoti zinasema kuwa baada ya drone hiyo ya Ukraine kuanguka, ililipuka na kusababisha madhara kwa transformer karibu na eneo hilo. Taarifa kutoka kinu cha nguvu za nyuklia cha Kursk imeeleza kuwa hivi sasa kitengo cha tatu cha nguvu za nyuklia kinafanya kazi katika kinu hicho, huku kitengo cha nne kikifanyiwa matengenezo. Kutunguliwa kwa ndege hiyo isiyo na rubani ya Ukraine karibu na kinu cha nguvu za nyuklia cha Russia kimesababisha kuwaka moto na hivyo kupelekea kupungua nguvu za uzalishaji umeme. Uzalishaji wa kitengo cha tatu cha mtambo wa kuzalisha umeme umepungua kwa asilimia 50 kufuatia hujuma hiyo ya Ukraine. Wiki iliyopita pia jeshi la Ukraine lilitekeleza shambulizi katika bomba la Russia linalosafirisha mafuta kuelekea Ulaya ya Kati. Vilevile Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesisitiza kwenye mkutano kati yake na Rais wa Urusi Vladimir Putin uweze kufanyika, kwani hiyo ndio njia bora zaidi ya kusonga mbele. Taifa la Ukraine liliweza kuadhimisha siku ya uhuru, tukio lililohudhuriwa na maafisa wa Magharibi. Ukraine iliadhimisha siku hiyo ya uhuru Jumapili katika tukio ambalo lilihudhuriwa na maafisa wa Magharibi akiwemo balozi wa Marekani Keith Kellogg. Zelensky anasema lazima shinikizo liendelee kutolewa kwa Urusi ili kumaliza vita kwa njia ya heshima, kwa usalama wa uhakika na amani ya uhakika. Hilo linawezekana tu kupitia nguvu ya pamoja ya wale wote duniani wanaotaka amani na wanaoheshimu sheria za kimataifa. Muundo wa mazungumzo kati ya viongozi ndio njia bora kusonga mbele. Vilevile waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov, kumbuka awali alizituhumu nchi za Magharibi kwa kutafuta kile alichokiita kisingizio cha kuzuia mazungumzo, na alimshutumu Zelensky kwa kutaka mkutano wa haraka kwa gharama yoyote ile, na akasema Ukraine na Urusi zilisema zitabadilishana jana kila upande wa wafungwa 146 wa kivita na raia katika tukio la karibuni la mfululizo wa mabadilishano yanayoendelea kufanywa kati ya mahasimu hao. Wakati huo huo, jenerali wa kijeshi wa Kiev alisema askari wa Ukraine walivikomboa vijiji vitatu katika mkoa wa Donetsk ambavyo vilikuwa vimeanguka mikononi mwa Urusi. Wakati huo huo, Ukraine ilifanya shambulizi lililoanzisha moto kwenye kinu cha nyuklia cha Kursk magharibi mwa Urusi. Maafisa walisema moto huo ulizimwa na hakukuwa na vifo wala majeruhi au kuongezeka kwa viwango vya mionzi. Vile vile, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amezishutumu nchi za magharibi kwa kujaribu kuzuia mchakato wa mazungumzo ya amani ili kumaliza mzozo wa Ukraine baada ya harakati kadhaa za kidiplomasia kuonekana kukwama. Lavrov amekemea hatua hiyo ya Volodymyr Zelensky kuweka masharti na kulazimisha kukutana na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin, akisisitiza kuwa majaribio hayo yanalenga kuvuruga mchakato wa amani ulioanzishwa na marais Trump na Putin ambao umeonyesha matokeo mazuri. Vile vile, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimeshindwa kufanya mashambulizi ya kufanikiwa. Vital Ganchev, mkuu wa utawala wa kijeshi na raia wa mkoa wa Kharkov, anasema tunaweza kuona jinsi wanavyotekeleza mashambulizi ya kupingana. Wanajaribu kukabiliana na mashambulizi, kupigwa ngumi usoni, wanakabiliwa na hasara kubwa na kurudi nyuma. Wakati mwingine hawana hata wakati wa kurudi nyuma. Alisema hiyo haiwezekani. Ganchev alidokeza kwamba ramani ambayo iliwekwa kwenye ikulu ya White House kwenye mkutano wa rais wa Marekani Donald Trump na Volodymyr Zelensky ilionyesha hali halisi kwenye mstari wa mawasiliano, walakini kwa maneno yake, ripoti za mashambulio ya vikosi vya jeshi la Ukraine hazikuwa za kweli. Anasema haiwezekani kuhukumu usawa wa ramani, lakini kuhusu njia ya mawasiliano inaonyesha ukweli. Hata hivyo, hakika ni upuuzi kusema kwamba wanashambulia na kupata baadhi ya ushindi. Awali BBC ilionyesha ramani iliyokuwa ikionyeshwa katika ofisi ya Oval na asilimia 20 ya eneo la Ukraine likiwa na kivuli cha waridi. Vile vile, vikosi vya jeshi la Ukraine vimefanya mashambulizi kwenye vituo vya idadi ya watu kwenye mpaka wa mkoa wa Belgorod wa Urusi kwa kutumia takriban ndege zisizo na rubani UAV 80 katika muda wa saa 24 zilizopita. Gavana wa eneo hilo Vyacheslav Gladkov anasema. Hayo yakiendelea, wanajeshi wa Urusi wamewaondoa zaidi ya wanajeshi 4400 wa Ukraine na mamluki wa kigeni katika mapigano karibu na Jamhuri ya Watu Lugansk katika wiki iliyopita. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema uchambuzi wa mwendo wa operesheni maalum ya kijeshi kwenye mipaka Lugansk People's Republic katika wiki iliyopita, vikundi vya vita vya Urusi kaskazini, kusini na magharibi Vilifuta askari na mamluki wapatao 4380 wa Ukraine. Kundi la vita la Magharibi lilifanya uharibifu mkubwa zaidi kwa wafanyakazi wa Ukraine wakati wakifanya mashambulizi kwenye eneo la Kupiansk na Svatovo Kremenaya, maeneo ya Wizara ya Ulinzi, ilisema data ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Vilevile Volodymyr Zelensky inaelezwa kwamba lazima kwanza ajitahidi kufikia mwafaka juu ya vipengele muhimu vya mzozo wa Ukraine kabla ya kufanya mkutano wenye tija na rais wa Urusi Vladimir Putin, gazeti la China Daily limesema. Yeye Zelensky anapaswa kukumbushwa kwamba kabla ya Moscow na Kiev kufikia makubaliano yoyote juu ya masuala ya msingi, hakuna mkutano kati yake na Putin unaweza kutoa matokeo yoyote yanayohitajika, gazeti hilo lilibainisha, likizungumza juu ya matarajio ya mazungumzo ya amani juu ya Ukraine. Waandishi wa makala hiyo walisema Zelensky, ambaye hathubutu kuikosoa ama Marekani au nchi za Ulaya, anajaribu kuishutumu Moscow kwa kufanya kila kitu kuzuia mkutano wake na Putin. Makala hiyo ilisisitiza hatua zinazopingana za Kiev, ikibainisha kuwa badala ya kufanya juhudi za kurejesha amani, Kiev inatatiza hali kwa kushambulia vituo vya nishati, hasa vile vinavyosambaza mafuta kwa Hungaria na Slovakia. Gazeti hilo lilisema licha ya kutaka kuwepo kwa amani pamoja na pande zote, mchakato wa amani unaoongozwa na Marekani ambao hapo awali ulionekana kufanyiwa kazi baada ya mikutano ya kimataifa katika ikulu ya White House umesimama tena, gazeti hilo lilisema. Vilevile ni kwamba vikosi vya jeshi la Ukraine vimepoteza karibu wanajeshi 1270 kwenye pande zote za operesheni maalum ya kijeshi kwenye saa 24 kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Hiyo ni katika makazi ya Yunakovka, Alexeyevka, Korcharkovka, Sadk, Bunyakitano katika mkoa Nomi na Nom kwenye mwelekeo wa Kharkov. Pia yako makazi ya Orimovka na Volchansk kwenye mkoa wa Kharkov na maeneo mengine. Vile vile jumla wanajeshi 146 wa Urusi wamerudishwa kutoka eneo linalodhibitiwa na Kiev badala ya wafungwa 146 wa jeshi la Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema na kuongeza kuwa wakazi wanane wa mkoa wa Kursk pia wamerudishwa. Mnamo Agosti 24 mwaka huu, wanajeshi 146 wa Urusi walirudishwa kutoka eneo lililodhibitiwa na serikali ya Kiev kwa kubadilishana wafungwa 146 wa vita wa jeshi la Ukraine. Kwa kuongeza, raia wanane wa shirikisho la Urusi, wakazi wa mkoa wa Kursk waliozuiliwa kinyume cha sheria na utawala wa Kiev, walirudishwa na watachukuliwa nyumbani, wizara hiyo ilisema. Vikosi vya jeshi la Urusi vimekomboa makazi ya Filia katika mkoa wa Dnipropetrovsk, wizara ya ulinzi imeripoti. Mnamo Juni, Battle Group East ilijiunga na kituo cha vita kwenye eneo la Kukera kwenye mkoa wa Dnipropetrovsk, wizara hiyo ilisema hapo awali. Vilevile Pentagon hairuhusu Ukraine katika muda wa miezi kadhaa kutumia makombora ya ATACMS ya Marekani kufanya mashambulizi ya masafa marefu kwenye eneo la Urusi, The Wall Street Journal limeripoti likinukuu vyanzo. Rais wa Marekani Donald Trump amekuwa wazi kwamba vita vya Ukraine vinapaswa kukomeshwa, msemaji wa ikulu ya White House Karoline aliliambia gazeti hilo. Katibu wa ulinzi Peter Hegseth anafanya kazi kwa pamoja na Rais Trump, alibainisha. Vile vile uvumilivu unahitajika ili kufikia amani nchini Ukraine na itakuwa kazi yenye changamoto, kansela wa Ujerumani Friedrich Merz anasema. Hakuna mtu anayepaswa kusema leo kwamba tunajadili usambazaji wa silaha pekee, Merz alisema kwenye kongamano la chama cha Christian Democratic Union huko Loa. Amani inayowezekana nchini Ukraine inahitaji uvumilivu. Wakati huo huo, kila mtu anapaswa kuelewa jinsi kazi hii itakuwa ngumu wakati wa wiki au hata miezi. Tulipiga hatua za kwanza, kansela alisema. Hata hivyo, wacha nifanye mlinganisho. Tupo katika sehemu ya kilomita 10 na pengine kupita mita 200 za kwanza, alisema. Vilevile serikali ya Uswidi imeamua kutenga krona milioni 750 za ziada sawa na dola milioni 79 ili kufidia pengo la ufadhili katika bajeti ya serikali ya Ukraine, ofisi ya serikali imeripoti. Serikali imeamua kuhitimisha makubaliano mapya na AU kuhusu ugawaji wa krona milioni 750 kwa 2025 kama sehemu ya msaada wa ziada wa bajeti kwa Ukraine kupitia mfuko wa Ulaya wa msaada wa Ukraine. Msaada huu utasaidia kukabiliana na pengo la ufadhili katika bajeti ya serikali ya Ukraine. Uswidi inaendelea kupanua msaada kwa Ukraine. Waziri wa ushirikiano wa maendeleo ya kimataifa na biashara ya nje Benjamin Dousa alisema kwa makubaliano mapya, Uswidi inakuwa nchi ya kwanza ya Umoja wa Ulaya kutoa fedha za ziada kupitia mfuko wa Ulaya kwa msaada wa Ukraine ili kuimarisha bajeti ya serikali ya Ukraine. Utulivu wa kiuchumi ni sharti la Ukraine kuweza kuendelea kulipa mishahara na pension pamoja na kuhakikisha utendaji kazi wa huduma za afya, shule na huduma za kijamii, alinukuliwa akisema. Vile vile, nchi za magharibi zina wasiwasi tu kuhusu dhamana ya usalama wa Ukraine na hazina nia mipango ya amani. Vital Ganchev, mkuu wa utawala wa kijeshi na raia wa mkoa wa Kharkov, anasema watu hawa mamlaka ya Ukraine wanatafuta sana kusimamisha mzozo Ili kukusanya hifadhi, kuwaburudisha na kushambulia Urusi tena. Hiki ndicho wanachotaka na kile ambacho wapambe wao wa magharibi wanasisitiza. Hakuna anayevutiwa na mipango ya amani, kwani kila mtu anazungumza tu juu ya dhamana ya usalama wa Ukraine, lakini hakuna hata mmoja aliyetaja dhamana ya usalama kwa Urusi. Hii ndio sababu wanachosema ni ujinga. Vilevile, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imeipongeza Ukraine katika siku ya uhuru na kueleza matumaini kuwa suluhu la mzozo wa Ukraine kwa mazungumzo litadumisha uhuru wa nchi hiyo. Tunaamini katika suluhu iliyojadiliwa ambayo inashikilia uhuru wa Ukraine na kudhamini usalama wake wa muda mrefu na kusababisha amani ya kudumu, kulingana na hati iliyotolewa kwenye tovuti ya Wizara ya Mambo ya Nje. Hayo yakiendelea, Norway itatoa ulinzi wa anga wenye thamani ya karibu krona bilioni 7 sawa na dola za Marekani milioni 695 kwa Ukraine, serikali ya nchi hiyo imeripoti. Wanasema Norway inachangia takriban kroni bilioni 7 kwa ulinzi wa anga. Mifumo ya ulinzi wa anga itawasilishwa kutoka Ujerumani hadi Ukraine. Serikali ya Norway pia ilitangaza makubaliano na Ujerumani juu ya ununuzi wa mifumo miwili ya makombora ya ulinzi wa anga ya Patriot yenye vifaa kamili vya risasi kwa Kiev. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.